Hello, how are you my good people? Team Senior Dave, najua tu tuko na huzuni, we are very sad. Kila mtu saa hii amehuzunika sana, we are very sad. Most of us, like everybody is very sad, we are not feeling well. The situation is becoming tough and very tough. Hapa maneno inaendelea kukaa ngumu each day. Hadi sometimes tunafika tunasema what's not happening, what's going on. Unaweza fika mahali hadi ukauliza Mungu, what shall I do now? Ama ni kuomba tunaomba, lakini tunaomba kwa nia mbaya. Sasa hatujui. But we hope that everything will be okay. But mimi, what I know is that Charles is okay. Hata kama yes, venye tumeona amepigwa vibaya sana, ile kupiwa amepiwa ni kupiwa amepiwa vibaya sana, inaumiza sana. Like ukiangalia the way alipigwa, hata kama ni wewe una imagine tu that pain yenye anapitia, vile anasikia. But me, what I think is that Charles is not dead. I know Charles is okay. It's only that anastahili apate matibabu, atibiwe. Charles alikuwa ni mtu, yes, alikuwa mtu mbaya, but alikuwa amekuja kwa nia nzuri. And there is somebody who is going to assist us very well. Atatusaidia sana. Na hii inatuonyesha kuwa now we can even believe Charles. Ni kusema kweli Charles yashatoka kwa group ya kina Bravo. He was ready to assist Senior Dave. Alikuwa amejitolea na roho moja kuja kumsaidia Senior Dave. And this will make us even accept the words, yale maneno alikuwa anaambia Senior Dave, akimwambia unajua mimi I have saved you severally. I have saved your life severally, it's only that you don't know. Alikuwa anaeleza akisema in your presence, amekuwa akimtetea. Amekuwa akimtetea sana sana Senior Dave. And every time walikuwa wana raise the point of killing Senior Dave, Charles alikuwa kumsaidia. Now we are believing that atapona since Senior Dave amefika, hata kama yes there are confusion is everywhere. Hata kama ni wewe ufike tu mahali you find that everything is in a mess. Confusion, kuna ile hata making decisions. Tumuombee sana Senior Dave. Kila mtu tunastahili kuomba. Vile tulikuwa tukiomba tunastahili kukasa sana. Ili hata yeye apate zile nguvu. Unajua anaweza kosa hata nguvu, hata ashindwe what should I do now. Ashafika amepatana, everything is in a mess. Charles ndio huyo hapo ameumizwa, Tycoon pia huko. Hata kwanza Tycoon. Me I even say hata Charles yako at least. Tycoon hata sijui kama atasinduka ama atakuwa aje. But ni kuwaombea tu, tunawaombea wote wakuwe na afya njema, wapate matibabu, wapone so that everything ikuwe okay the way it's supposed to be. Na tumuombee sana Senior Dave, tumuombee sana maana amepatana na mambo ambayo ni magumu sana. Hata kama ni wewe, hayo maneno yatakukalia magumu sana, utashindwa what to decide, what to do, maana ataanzia wapi? Elvis mwenyewe hayuko, yeye alipewa dawa za kulevya, akalewa, akafukuzwa nje kama mbwa kwenda. So hata hatujui ako wapi, tunashindwa tunaanzia wapi. But mi chenye ningeambia Senior Dave ni acha awapeleke hospitali, Charles apate matibabu with the same Tycoon, then tujue kama Elvis mahali yako ako sawa, maana yeye ile the way alitoka na the situation yenye alikuwa nayo pia inafanya tunaogopa sana. Yes, inatufanya tunakaa Tunaogofia maisha yake pia, maana ukitoka hivyo na hizo madawa za kulevya, mliona venye alitoka kama mtu ajifahamu, ako tu. You see, that situation is not good. We never know what will happen ama what happened. Akitoka alipatana na nani na alitoka na ile pressure yote with the situation, ako tu akili haiko sawa. So it's a very big challenge na hatujui mahali alienda, hatujui how the situation, how alipatana na nani, kulienda aje, but acha kwanza wapeleke Charles hospitali na Tycoon, they get treated, maana huyu Charles, he is the only person mwenye ataenda kutusaidia. Kama kuna mtu ataenda kutusaidia kumpata Mafi Ngumu so that we can do away with everything. Now we want to do away with everything so that at least tuishi ile maisha yenye si kila saa tuko hapa tunahuzunika, kila saa ni kilio, kila saa ni pressure. So we want life at least to cool down, at least kila mtu. Unajua sometimes kuna ile situation inakuwa sawa, at least we laugh, at least tunacheka vizuri, senior, team Senior Dave tuko sawa. We need that life. But hatuwezi pata hiyo maisha kama bado Mafi Ngumu ana exist. That's the problem. So chenye tunastahili kufanya ni kuombeana and we come together as a team. Kama ni hiyo safari ya Zanzibari, tukuje pamoja, we support where we can, everybody, like kila mtu ajaribu tu, at least we support so that kama Charles atapata matibabu ya haraka, even that journey ikuwe tu na haraka, maana mnaona tu the more tuna delay kitu kidogo, the more obstacles zinakuja. We say that let's just wait, that waiting tunapata another issue imearise. So me, what I'm praying is that Charles atakuwa sawa very soon, na akikuwa sawa very soon, maana yeye ndiye anajua even mahali Mafi Ngumu ako, so he is the one who is supposed to assist us. So ni tumuombee apate nafuu haraka. Kukufa nayo hajakufa. Nimeona watu wengine wanasema, "Oh, Charles amekufa." Oh no. Charles is a very strong man. Yes, alipigwa vibaya, but he is a very strong man and I hope that he will be okay. Tusimsema ati amekufa. Sometimes we are very fast in concluding things. Tunaanza kusema tu amekufa juu tu tumeona amepigwa akalala hapo chini. Now we are concluding that, oh, Charles amekufa, now what is it? No. Tusiconclude hivyo. Charles is alive. Ni kupigwa alipigwa na ni matibabu ya haraka anahitaji.